Nitaongea mambo matatu ambayo ni sehemu ya ushauri na lingine ni jibu ambalo aliliacha makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu. Nilikuwa naomba nizungumzie kwenye kipengele cha mkopo. Ile sheria ya mkopo nilikuwa naomba ibadilike, ili ikibadilika iwe inatugusa wote na mashiko ya kwenye ile sheria yaweze kuangaliwa kwamba je, huu mkopo tunaoutoa una uwezo wa kusustain maisha ya mwanafunzi kwa muda wote kutoka anapoanza mpaka anapomaliza. Ili hapa nimeliona mimi mwenyewe sio mnufaika wa mkopo kwa sababu nilishakosa, lakini pia ni Mtanzania. Unachokuja kukiangalia, unapokuja kupima kwenye mkopo, unaona mwingine ana asilimia 78, mwingine ana asilimia 20, mwingine sijui analipiwa 2000. Sasa unajiuliza hii sheria imekaeje? Umeona? Kwa hiyo tungeweka mkopo wa pamoja overall, yani kwamba wanafunzi wote wawe na mkopo wa aina hii moja tu. Kikubwa ni kwamba wote tutesheke na tusome kwa usalama. Hilo ni la kwanza, Mheshimiwa wangu Rais wa Jamhuri ya Pili, ndugu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa naomba kuzungumzia tena kwenye upande wa mkopo kwamba faculty tunazosoma zipo nyingi. Kuna watu wanatakiwa wasome sheria, wengine wasome utalii, wengine walimu kama sisi watoto wa Yesu tupo hapa. Lakini sasa ukiangalia kwenye hii allocation ya mikopo hii, yani mmeweka sehemu moja ambapo zaidi zaidi kama mmeweka kwenye elimu tu. Kwa sasa unakuta mtu anataka asome sheria, akiangalia kule nani priority, anakuja kwenye education, anafika huku mnyororo mguuni, mkopo haupo. Sasa nini kifanyike? Lakini tukiallocate kwenye faculty zote, mtu anaweza kawa free akachagua asome wapi, awe mwanasheria awe mwalimu, choice kote mkopo una support. Tukifanya hivyo basi tunapunguza wimbi la ajira ambalo wote tunakuja kurundikana kwenye elimu kwa sababu fani yetu ni moja. Ila mngegawanya hiyo mikopo basi watu tungeenda sehemu nyingi. Mwanasheria anafungua nani ofisi, anakuwa ni wakili, anajiajiri. Sijui naye mtalii atafungua nini, atatengeneza huko. Sasa mimi mwalimu, mazingira yangu ni yapi? Mimi ajira yangu ni mwanafunzi awepo, bila mwanafunzi nafanyaje? Mheshimiwa Rais, liangalie. Mheshimiwa Rais, ambacho ni cha tatu na nitakuja kumalizia na nani ya mwisho. Kitu cha tatu, Mheshimiwa Rais, tungeangalia vizuri labda kwenye upande wa hivi vyuo liwepo somo la ujasiriamali ili taifa liweze kukua, ni lazima watu tuwe wachumi, Mheshimiwa Rais. Sasa unakuta hakuna somo la ujasiriamali, wote tunapambana na skills za kumfundisha mwanafunzi. Sasa mimi nikishapata skills nikienda nje, sasa naanza kushangaa, sasa maisha ni yapangeje? Natamani wanafunzi wanaenda shule niwapate nyuma nikawafundishe kwa mamlaka hii. Umeona bwana? Kwa hiyo inakuwa ni shida. Umeona? Lakini tukiweka somo la ujasiriamali tukalisoma kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwenye akili na kale kabumu anakopata akisevu ikabaki shilingi 50, basi ni mtaji mtaani. Umeona bwana? Sasa tukija kwenye upande wa, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Samia Suluhu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na Mungu ambariki pale alipo. Alikuja Iringa akawa anazungumzia kwamba jamani, tunaomba angalau tuache kuharibu mazingira. Kuharibu mazingira ni pamoja na kukata miti ovyo, ambapo ni dalili za kutafuta mkaa. Lakini alizungumza kitu kizuri sana Mheshimiwa Rais, mpaka nikasema ningemjibu, lakini sikupata nafasi. Sasa hii nikaona ni homework, ngoja nikalale nikafikirie, kwa sababu walimu wangu wakinipa homework huwa naenda kufanya. Sasa nikafikiria tatizo la mkaa linasababishwa na nani? Ni serikali inayotoa vibali watu wakate? Ni nini? Ni wale wenye fedha wanaonunua au ni yule mtu wa mwisho anayekata? Nikaona kuna suluhu ambayo tunaweza tukaifanya. Sasa tuna resources mbalimbali kwenye nchi yetu ambayo tunaita mali ya Watanzania. Na hii mali ya Watanzania ni pamoja na gesi. Tuna gesi ya Mtwara na kwingineko ambapo viongozi mnafahamu gesi inapatikana. Lakini sasa hii gesi imeonekana ni mali ya Watanzania walioko mjini na si vijijini. Ukienda hapo nje Makanyagio unakuta kuna mamitungi yamejaa yameandikwa mia gesi. Sasa mjini kuna source of power ngapi? Kijijini tukipeleka gesi tayari moja kwa moja tunarahisisha maisha nani? Ya mwananchi, kwa sababu mwananchi tukishampelekea gesi ataongeza na muda wa kazi, na kauli ya hapa kazi tu kweli itafanyika, kwa sababu unakuja kuangalia kwamba mtu sawa, unakuta mtu anaenda shambani anatumia analima masaa mawili, anawaza mpaka kaanze kukoka makuni, maguzi apike, anatumia muda mrefu. Kwa hiyo anaacha kazi anarudi nyumbani. Lakini angekuwa na gesi anaongeza muda wa kazi, kwa sababu akirudi anapika mara moja anamaliza. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki. Nimemaliza, nashukuruni sana.
Enda kwenye swali lako au ushauri wako to save time.
Asante Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Melkisedeki Meshaki, niko mwaka wa kwanza mchipuko wa sayansi. Mimi ni ushauri wangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni kwamba ufundishaji ni skili ya mtu, yani alichopewa kipaji. Tunajikuta watu wakienda TP wanafanya vizuri, walimu unakuta anapata A katika TP kule alikoenda kujifunza kwa vitendo, lakini mtu huyu akitoka akaja hapa GPA inagoma, anafukuzwa, maanake ana discontinue. Aka discontinue anaenda kuomba kazi kwenye shule za private. Mtu huyo somo lake linafanya vizuri kitaifa, anafundisha hadi somo lake linakuwa la kwanza. Mheshimiwa, ningeomba sana sana kwa mtu anayefanya vizuri, kwa sababu ufundishaji ni kipaji. TP akifanya vizuri tuwe tunawatetea watu hao, maana watu wengi waliofanya shule za private zinafanya vizuri ni wale waliotelekezwa vyuoni, yaani walioshindwa wanaonekana hawawezi kwa GPA, lakini wanafanya vizuri kule mtaani. Asante sana.
Mkuu wa Chuo Kikuu cha Shiriki cha Elimu Mkwawa na wanafunzi wenzangu pamoja na marekcha, habari za saizi. Mimi kwa majina naitwa Mariam Samuel Katore, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kitivo cha sayansi, nasoma Mathematics and Informatics Science. Kwa kweli mheshimiwa, tunashukuru kwa ujio wako, pia tunaona juhudi zako unazozifanya. Changamoto yangu na pamoja na ushauri wangu ni kwamba mheshimiwa, ukiangalia kweli umewekeza kuwa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari, lakini unakuta yule ambaye amesoma kwa elimu bure, kwa sababu mzazi imeonekana kwamba hawezi akalipa ada ya shilingi 20,000 kwa mwaka. Sasa yule yule ambaye amesoma kwa elimu bure amefika hapa chuoni amekosa mkopo. Je, kama mzazi alishindwa kumsomesha mwanafunzi kwa shilingi 20,000, je, ataweza kumsomesha kwa shilingi 1,300,000? Mimi mheshimiwa, nilikuwa naomba uliangalie hilo, kwa sababu wanafunzi wengi ambao tumetoka familia maskini kama mimi, tunasoma sayansi, yani kila sifa tunazo, tumejaribu kuomba mkopo tumekosa, baki na tulazimu wakati mwingine tunashinda njaa, tunalala njaa, ili mradi maisha yaende. Kwa hiyo nilikuwa naomba mheshimiwa uliangalie kwa hilo. Asante.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Majina yangu ni Samson Filipo, mwanafunzi wa mwaka wa tatu kitivo cha sayansi ya jamii, nasoma somo ya political science na linguistics. Changamoto yangu ambayo nitaeleza kwa ufupi sana, ambayo pia imezungumzwa na mkuu wetu wa chuo principal, ni ya mabweni. Changamoto ya mabweni, Mheshimiwa Rais, kwa chuo chetu imekuwa ngumu sana. Mimi ni mwanafunzi wa hapa chuoni, lakini kwa miaka yote mitatu nimekuwa nikikaa kwenye kijiji kile pale ng'ambo kinaitwa Mtwivila. Kile kijiji ni mbali kutoka hapa chuoni, na tuna ambulance ya chuo ambayo inahusika kutusaidia sisi wanafunzi wote kupata huduma za kijamii. Lakini mara nyingine hata dereva yule ambulance anakuwa katika wakati mgumu sana, muda wa usiku, anapopigiwa simu na mtu wa Mtwivila, tunaomba uje uchukue mgonjwa Mtwivila, hata katika hali yake ya usalama hana mlinzi. Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais, umekuja hapa, tunajua hii ni baraka, na hapa ni nyumbani kwako, wewe umelelewa hapa na umetokea hapa. Tusaidie baba, tupate mabweni ya kutosha, tukae hapa ndani tusome, maisha yaendelee, na sisi tuijenge Tanzania ya viwanda kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Nashukuru sana.
Chaula, ni mwanachuo mwaka wa kwanza Bedi in Kiswahili. Lakini ninapenda nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuchaguliwa na kufika katika chuo hiki. Mungu akubariki sana. Lakini ninaomba nizungumzie kuhusu mikopo kwa kipengele kingine. Kipengele changu ni kwa upande wa wale ambao umri umezidi miaka 30 Lakini pia kuna wanachuo ambao wanakosa mikopo na wanafika wakati wanahangaika kuomba michango mitaani na pengine kwa wanachuo tena wanapata shida na wako katika mazingira magumu, na pengine kwa nafasi nyingine hasa dada zetu wako katika mazingira magumu. Ningeomba kwa mwongozo wa rais wetu tuone namna gani tunaweza tukawasaidia hawa ambao wanafika sehemu wanashindwa. Nina ushahidi, nafika kwanza tu chuo, tulikuwa na wanachuo alikuwa anaomba walau apate ada alipe ili aahirishe mwaka, na sasa simuoni, sina hakika yupo au hayupo kwa sababu tuko wengi. Lakini pia kuna wengine walikuwa wanapita wanaomba, na pengine wengine wanatoka mpaka nje ya chuo, mazingira yao sio salama. Ninaomba sana kwa hili, walau uongozi wa chuo ukapata nafasi pengine ya kufanya mawasiliano zaidi ili kuwasaidia wanaokosa mikopo. Asante.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rutina, Mheshimiwa mnamuita Lasi au Principal Profesa Esther Nungamaro, Mheshimiwa Waziri Lukuvi unayemwakilisha Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Waziri Mwijage, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ndugu Amina Masenza, Mkuu wa Mkoa huu wa Iringa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Waheshimiwa viongozi, kamati ya ulinzi na usalama, kwa ajili ya manufaa ya wanamkwawa, Wanairinga na Watanzania wote, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Maendeleo ni kwa Watanzania wote, na mimi nina jukumu la kusimamia maendeleo kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa ambazo zimeniwezesha kuwa rais. Nasema sitawaangusha. Lakini pia napenda niwape kidogo historia yangu nilipokuwa Mkwawa. Na bahati nzuri na kama mmoja wa product ya Mkwawa, lakini nimefurahi pia kuja hapa kama kiongozi wenu. Mliponichagua kuwa kiongozi wenu, lengo kubwa la serikali ya awamu ya tano ni kuleta maisha bora kwa wananchi, hasa wananchi maskini. Na ndiyo maana naweza nikaeleza tu kwa ufupi yale ambayo tumeyafanya tangu tulipoingia madarakani. Kwa vile ninatambua mimi nimetoka kwenye familia ya kawaida sana. Ng'ombe nimechunga, kulima nimelima, kuuza furu nimeuza. Ni maisha ya kawaida ya Mtanzania wa kawaida. Na ninajua ni Watanzania wengi wameishi maisha hayo. Inawezekana ni wachache sana ambao wametoka kwenye maisha yaliyo tofauti sana. Na ndiyo maana ndugu zangu, baada ya kuchaguliwa, niliona kitu cha kwanza nianze kushughulikia swala la elimu. Elimu yetu ina changamoto nyingi, na inawezekana ukiwapa watu wazungumzie kuhusu swala la elimu, kila mmoja atatoa mchango wake. Wengine watatoa michango ya hapa juu juu, wengine wataeleza kuanzia kule mwanzo wa baba wa taifa. Mimi kwenye mwaka 74 ndio nilimaliza darasa la saba, na nilipomaliza darasa la saba kuchaguliwa kwenda form 1 ilikuwa ni bahati. Kwanza shule za sekondari hazikuwepo nyingi, na ule ulikuwa wakati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baadhi ya wanafunzi ambao nilimaliza nao Ambao hawakufanikiwa kwenda form 1, waliokuwa na uwezo darasani ndio walichaguliwa kuwa walimu wa UPE. Wale walimu wa UPE ndio walikuja kufundisha wanafunzi wengine waliokuwa nyuma yetu. Kwa hiyo mnaweza mkaimagine kwa hali ya kawaida, mtu umemaliza darasa la 7, umefeli ukuenda form 1, lakini unakuwa mwalimu wa UPE kwa ajili ya kuwafundisha darasa la 7 ulioacha nyuma. Kwa vijana wa leo mnaweza mkaona huo ni miujiza, lakini hicho ndicho kilifanyika. Na nina uhakika baadhi ya walimu wengi ambao wanastaafu sasa hivi wa shule za msingi wamepitia katika mpango wa kuwa walimu wa UPE, na wapo wengine walijiendeleza mpaka wakafika chuo kikuu, wengine wakawa mpaka maprofesa. Ule ulikuwa mpango wa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Alitaka elimu tuliyokuwa nayo wakati ule itoke mahali tulipokuwa iende mahali fulani. Kupanga ni kuchagua. Wale wanafunzi au walimu waliojulikana Universal Primary Education walisaidia kuboost elimu ya wakati huo. Wapo watu waliowadharau, huyu upe tu, huyu ni upe, lakini walifanya kazi kubwa sana. Baba wa taifa aliona mbele kwamba huyu mwalimu ambaye hakufanikiwa kwenda form 1, lakini angalau ana uwezo kidogo, aweze kuwasaidia wanafunzi wenzake walio ili waweze kuvuka. Na kweli walianza kuvuka wengi kwenda sekondari, wakaanza kuongezeka. Amekuja Mzee Mwinyi akaendelea na hali hiyo, na bahati mbaya mwalimu na Mheshimiwa Mwinyi alipokuja alikuta hali ya uchumi wa nchi yetu ilikuwa mbaya sana baada ya vita vya Uganda. Inawezekana ninyi vijana hamwezi mkajua, lakini mkiwauliza wazazi wenu watawaeleza au kaka zenu. Ilikuwa ukishikwa na Colgate ni mhujumu uchumi. Ukitaka sukari lazima ukajipange, unaweka jiwe mahali ambapo utakwenda kununua. Na maduka yalikuwa ni ya RTC, nayo yanatolewa kwa mgao, mpaka mgao utolewe na mkuu wa wilaya au dasi. Hayo ndiyo yalikuwa maisha. Kwa hiyo Mzee Mwinyi akaendelea na hiyo process ya kujenga uchumi, na ndiyo maana akaachia uhuru, lakini akiendelea na ile elimu ya walimu wa UPE. Amekuja Mkapa, amekuja hivyo hivyo, akafanya kazi kubwa sana ya kubadilisha uchumi wa nchi yetu. Akaingia kwenye mpango wa HIPC ili Tanzania isamehewe madeni iliyokuwa inadaiwa. Alikaa na hilo mpaka wafadhili wakakubali kusamehe madeni ya nchi maskini ndani ya HIPC. Ninyi ni wasomi, nendeni mkaangalie hiyo process aliyoifanya na kuisimamia Mzee Mkapa. Kwenye upande wa elimu wakaendelea hao walimu wa UPE kuwepo, na akaendelea kuendeleza hicho kilichoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kilichoachwa na Mwinyi, lakini na yeye akaimarisha uchumi zaidi ili kusudi nchi iweze kusimama. Vitu vikaanza kupatikana. Mashirika ya umma yaliyokuwepo mengine yakawa yanakufa. Palikuwa na RTC, mashirika ya usafirishaji yalikuwepo, lakini aliyafanya haya kwa ajili ya kuendeleza kuijenga uchumi wa nchi, na huku akiendeleza elimu. Ukiulizwa wakati huo ni shule gani zilizokuwa zinaongoza, nendeni mkaangalie, mtapata historia vizuri. Wakati wa Nyerere shule zilizokuwa zinaongoza Kwenye 10 bora, nendeni mkacheki, zilikuwa ni shule nyingi za seminari. Na ndiyo maana Mwalimu Nyerere aliamua kuzibinafsisha shule hizi. Yeye ni Mkatoliki, lakini kwenye mwaka 67 alizichukua hizi shule ili kusudi kuzinormalize, madhehebu yote na makabila yote yaweze kufaidika na elimu ya Tanzania. Na ndipo lilipoanzishwa Azimio la Arusha mwaka 67. Wapo watu waliompinga Mwalimu Nyerere kwenye Azimio la Arusha, wengine mawaziri. Nendeni mkasome habari za Kambona, kwa nini alikimbia akaenda Uingereza. Wapo wengi, sitaki kuwataja. Wengine walikuwa wabunge, wakina Masha, wakina Fundikira, wakina Chipaka na wengine wengi, sitaki kutaja majina yao sana. Lakini Nyerere alisimama kwa sababu alitaka kuwasimamia Watanzania, alitaka kuwapeleka Watanzania wote. Baada ya Mkapa akaja Mzee Kikwete. Kikwete aliendelea na hao walimu waliokuwa weupe, kwa sababu bado wanafundisha, si wote ambao wamestaafu hata sasa hivi. Lakini akaanzisha mpango mwingine special wa shule za kata. Kila kata pawe na shule ya sekondari, kwa sababu aliona vijana wengi wanaomaliza darasa la 7 hawaendi sekondari, shule hazitoshi. Sio kwamba hawana akili, lakini mahali pa kwenda kusoma hapapo. Shule za kata zina mafanikio mengi mazuri sana, na mimi na uhakika wanafunzi wengi mlioko hapa 4000 ni product ya shule za kata. Lakini ni kitu cha kawaida duniani. Pamoja na ninyi mnaweza mkawa ni product ya shule za kata, lakini inawezekana ninyi humu humu mnadharau shule za kata. Shule za kata zilizoanzishwa na Mzee Kikwete zimeweza kutoa enrollment ya wanafunzi wengi kwenda sekondari. Idadi ya wanafunzi waliojiunga na sekondari ikaongezeka kwa sababu opportunity imetolewa kwa Watanzania wote, wawe maskini wawe matajiri. Shule za kata zikawa na changamoto kubwa ya walimu. Mzee Kikwete ndani ya uongozi wake ndipo akaanzisha vyuo vingi, kwamba katika vyuo vikuu pawe na special faculties zinazodili na education.